Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Najuta kujiunga Freemason. Ni kijana ambaye aliweza kujiunga na imani ya kishetani ambayo ikifahamika kwa jina la Freemason, ndio jina ambalo ni maarufu sana, ambalo linafahamika sana kwa jina hilo. Lakini kijana huyu ni kijana ambaye niliweza kukutana naye katika mizunguko ya hapa na pale. Nilikutana naye pale sehemu moja ya Magomeni, na hapa ndipo nilikutana naye na akaniambia, samahani kaka, nahisi na kufahamu. Nikamwambia ya hujakosea, naweza nikawa ni mimi. Akaniambia basi nina jambo ambalo nahitaji watu wengi waweze kulifahamu, na jambo hilo sihitaji kuliweka siri, bali ni kitu ambacho nahitaji kila mtu aweze kujua na aweze kutambua. Wapo wengi wenye ndoto ya kujiunga na Freemason na kuamini kwamba Freemason ndio sehemu pekee ambayo wanaweza wakapata mafanikio, na historia yake alinielekeza na ilianza kama hivi ndivyo alipoanza kunisimulia kijana huyu. Story yake inaanza hivi. Baada ya baba yangu Mzee Lema kufariki, maisha yalibadilika na kuwa magumu kupitiliza. Hatimaye wa kunilipia ada alikosekana. Kila ndugu niliyemgusia kuhusu ada alisema, sina kipato cha kutosha kukulipia ada wakati bado watoto wangu wapo shuleni. Mama yangu hakuwa na kazi maalum ya kumuingizia kipato, bali alibangaiza kwa ajili ya matumbo yetu, ili wakati tunalalia uji kutokana na kwamba hakuna hata ndugu aliyetujali baada ya baba kufariki. Ndipo nilipoona niache shule nishike jukumu la kusaidiana na mama kuangalia familia yetu, baada ya kuona kwamba mama anateseka mno kwa kazi ngumu inayompelekea siku nyingine kuumwa hadi kushindwa kufanya kazi. Baada ya kuacha shule nilipata kazi kwa Muhindi mmoja maarufu sana hapa mjini aliyejulikana kwa jina la Khan. Nyumbani kwa Muhindi huyu nilikuwa nikifanya kazi ya kuwalisha ndege waitwao kasuku. Mbali na kazi hiyo, pia nilipewa kazi ya kuwapeleka watoto shule na jioni kwenda kuwachukua. Nilikuwa nikilipwa ujira wa shilingi 60,000 kwa mwezi, kipato ambacho hakikuweza kutosheleza mahitaji ya nyumba pamoja na ya kwangu binafsi. Hivyo niliona ni bora kuacha kazi ile na kwenda kufanya vibarua vyangu mtaani kuliko kufanya kazi kubwa kipato kidogo. Siku moja nilienda kufanya kazi ya kubeba mawe ya ujenzi, mimi na rafiki yangu aliyeitwa Abedi. Katika kazi hii sisi tulikuwa kama saidia fundi na tulikuwa tukilipwa shilingi 8,000 kutwa, lakini siku hiyo mafundi waliamua kutufanyia hiana, maana waliondoka na kutuacha eneo la kazi tukiwa hatuna hata shilingi. Ilipofika jioni hawakutokea, nikashauriana na Abed tuondoke kwa sababu njaa ilikuwa imezidi kipimo. Nilipokuwa njiani niliona tangazo jipya kwenye nguzo ya umeme, hivyo nikadhani kama sio tangazo la kazi basi itakuwa ni tangazo la nafasi za masomo. Nilisogea karibu ili kuhakikisha ilikuwa ni tangazo la kuhakikisha, lakini kumbe lilikuwa ni tangazo la kujiunga na Freemason. Tangazo lile lilikuwa na picha ya gari, fedha na mjengo wa heshima. Chini kabisa kulikuwa na namba za simu. Basi nikachukua namba zile na kisha kuzihifadhi kwenye simu yangu ili baadaye niwapigie. Nilipofika nyumbani nikiwa chumbani kwangu niliweka vocha. Cha kwanza kabisa niliwapigia na alipokea mdada na kisha akasema, "Hello, nikusaidieje tafadhali?" Nilimjibu, mimi naitwa Kennedy.
Nimeona tangazo lenu mlilobandika mtaani mkisema kwa yoyote anayetaka kujiunga na chama chenu awapigie. Dada yule alinijibu, karibu sana Kennedy. Je, unafanya kazi gani? Nilimjibu, mimi sina kazi isipokuwa mimi ni mwandishi wa mashairi ya muziki wa kizazi kipya, na maanisha Bongo Flava. Akaniambia ili kujiunga na chama chetu kuna vigezo na masharti unatakiwa kuvifuata. Kwanza, unatakiwa kulipa kiasi cha shilingi 36,666 kama ada ya kujiunga na chama chetu. Pili, utaweza kutengeneza pesa kupitia kipaji chako. Mbali na hapo, labda uwe ni mfanyabiashara ambayo inatambulika na jamii. Aliniuliza, je, una swali tafadhali? Niliuliza, je, kama mimi sina kazi na kuwaje? Alinijibu, na nukuu maneno yako mwanzo, uliniambia wewe ni mwandishi wa mashairi ya mziki wa kizazi kipya, au ni uongo? Nilimjibu ni kweli. Akaniambia basi lipia ada ya chama chetu ili uweze kujiunga. Nilimwambia kwa sasa sina hela, je, inakuwaje? Alinijibu basi tafuta kipato ndipo unitafute tena kwa namba hii. Tukamaliza hivyo na kisha nikakata simu yangu. Baada ya siku tatu niliwakopa marafiki zangu tena kwa kuongopa kuwa nimefiwa kijijini, sina hata nauli. Marafiki zangu walinipatia kiasi kile cha fedha na zaidi. Wakati msiba utakapoisha nirejeshe ile pesa yao. Basi nikapiga namba ile kisha nikapewa ruhusa ya kutuma zile hela. Nilituma huku nikitetemeka kuhofia kwamba huenda ni matapeli. Baada ya kutuma waliniambia kuna ujumbe watanitumia nisije nikaufuta, nihifadhi kwenye simu yangu. Yalipita kama masaa 6 ndipo ulipoingia ujumbe usemao you are registered to be a member of 666 Freemason. Umesajiliwa kuwa mwanachama wa 666 wa chama huru. Nilifurahi sana nikijua ya kwamba tayari nimeondokana na dhiki za ulimwengu huu wenye tabu na karaha na adha za kila aina. Basi baada ya kusoma ujumbe ule, iliingia simu nikapokea. Alikuwa ni yule dada aliyejiita mhasibu wa Freemason, ndugu Kennedy. Kuanzia sasa wewe ni mmoja wa mwanachama wa chama chetu Freemason au chama huru Tanzania. Hivyo tumependa kukualika kesho Jumapili katika hoteli ya White House iliyopo Mbezi ili tukutunuku cheti cha chama pamoja na fedha za kuanzia maisha mapya. Ndivyo alivyomaliza hivyo, kisha akakata simu. Kesho yake majira saa 1 usiku nilipanda daladala kutoka Vingunguti nilipokuwa naishi na familia yetu mpaka Mbezi na kisha kuelekea jengo la White House. Nilipofika mlangoni niliwakuta walinzi wawili, walidai niwape simu wasome ujumbe niliotumiwa kama kiingilio. Baada ya kusoma ujumbe ule waliniruhusu nikaingia ndani. Mama! Sikuweza kuamini macho yangu. Niliwaona watu waliovalia suti za kufanana na wengine wakiwa wamevalia majoho mekundu, meusi na meupe. Cha kustaajabisha zaidi, niliwaona wasanii maarufu sana hapa Tanzania, kwa majina sitoweza kuwataja. Mbali na hayo, nilistushwa sana na kumwona yule aliyekuwa star wa Bongo Movie Afrika Mashariki. Basi tulifundishwa ishara mbalimbali kwa wageni kama vile ishara za kuwalipia na ishara za kumuuliza Lucifer hali. Kadhalika tulifundishwa jinsi ya kumuomba Lucifer ambaye ndio Mungu wetu au baba wa shetani. Ilipofika saa 6 usiku nilisikia alamu ya kijikengele kidogo, huku ulikuwa muda mwafaka wa kwenda kula. Ndipo tulipoelekezwa kwenye vihema vidogo vilivyopo katika garden ya hoteli hiyo. Baada ya kustajabu ya Musa, sasa niliyaona ya Firauni. Hii ni baada ya kuona mtu aliyekaribia kukata roho huku akiwa anatapatapa, akaletwa katika kijihema kile, kisha akachinjwa.
Na kutengenezwa nyama ndogo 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 zikawekwa kwenye sinia tayari kwa kula. Baadhi ya wageni walizimia, lakini mimi nilizidi kukaza macho ili kushuhudia maajabu ya dunia hii, wakifakamia nyama zile huku wakichuruzikwa na damu kona za midomo yao. Siku hiyo wageni hatukuruhusiwa kula, bali tuliambiwa tutazame na kujifunza ili siku nyingine tujumuike sote. Na huu ndo mwisho wa sehemu ya kwanza ya stori hii yetu nzuri kabisa ya Najuta Kujiunga Freemason, na kisisite kutufuatilia kipindi kijacho ambacho tutaendelea na sehemu ya pili tuweze kufahamu, je, kijana huyu kitu gani ambacho kilimtokea na ni kwa nini anajuta kujiunga Freemason, ikiwa Freemason ndio chama ambacho kina uwezo pekee wa kukupa mafanikio hasa kifedha, magari, majumba. Ni kwa nini anajuta kujiunga na chama kile? Langu jina naitwa Depo Mchina. Kama bado hujasubscribe, basi unaweza kusubscribe, pia gusa kengele ili uwe wa kwanza kupata story zetu. Karibu sana, bye.